Vipi my brother? Mimi ndo nakuja sasa hivi hapa nakuja.
Wewe unyonyeshe tu, ukasanyonyesha basi kazi yako ichawa imefisa.
Nakuja mie nakuja.
Ehe.
Poa.
Aya. Uke uhakika. Yuno njo Ringo eh?
Ndo yeye mume wangu Ringo, ndo yeye.
Ah, njo boda boda ya mtaani yuno eh?
Eh, ndio.
Za asubuhi kwanza.
Vano hapana za asubuhi. Vano shari tupu tumenji shari tu.
Sasa shari vipi?
Ina maana wewe huyo tenda huyao ni?
Nimetenda nini? Hicho nilichokitenda mimi cha maajabu. Kitu gani?
Mke wangu kumtii mimba, kumemka mimba.
Kwani si ana mimba na mume ndo yeye mwenye mimba?
Ino mimba ya nani kuseme?
Wewe Ringo, leo ndo unanikataa.
He? Na umekosa wanaume wote huko wa kuonyesha mimba umekuja kuniletea mie?
Ona wanaume wote mimi sijaona mpaka nakufuata wewe. Mume wangu huyu ndo Ringo, ndo mwenye hii mimba.
Sikiliza bwana mkubwa. Mie yuno kavijua kamwe fika kama mie sina kizazi. Mwaka wa 9 uno mvyo muoa yuno mie tu nkakugwa juu ya mnazi javili ya kigonda mvyo kugwa nkavele kwa sipitali hatendewa operation nkalavigwa lino fuko nkaambiwa sichavyaa tena mpaka kufa kwangu. Leo kuna nyambia kwamba mimba nyitimie saa ngapi?
Sasa wewe au madokta amekudanganya hii mimba yako. Wewe mimi sijampa mimba wewe.
Ina maana kuna jitia hamnazo au jaje?
Sasa mimi nisikilizeni. Mimi namuwahi mtu. Nyie na mimba yenu ondokeni hapa, mimi sitaki shazi.
Ah, kuna jitenda kibri, kuna mpaka au jaje?
Chukua mimba yako na wewe ondokeni.
Yuno mke yangu mimi nyimuo kwa mahari mingi.
Haya.
Nacho kichaka vano mie tayari mmemsamehe makosa yakayo yatenda, bali mke yangu nampenda. Sasa basi nchakwachia mimba yako, nchamchukua mke wangu. Uno mwezi wa 9 unatakiwa uchukue mimba yako. Mmekulelea mimba tokea mwezi wa kwanza. Kulea mimba sio kazi, kazi kulea mwana.
Sasa mimi mimba naichukuaje?
Na kukamwenywe mimba.
Sasa wewe mimi mimba naichukuaje? Na kuuliza kwanza nijibu mimba mimi nachukuaje?
Utaichukua tu.
Sasa mimi ndo naichukuaje?
Utaichukua tu wewe, ngoja babu.
He? Wewe anko bado mambo hayo tu. He? Kumbe kweli anko.
Kogeze masiha eh?
Ah, anko mimi nilijua masiara bwana anko. Ah. Anko mimi wa kiume bwana unifanyia mambo haya kweli anko haya.
Mke wangu twenzetu. Ndio dawa yenu hiyo. Nyewe boda boda mnakona sifa nyie. Wakeza watu mnawatia mimba.
Anko, anko, udhalilishaji bwana, udhalilisha kwa kiume mwenzio hapo anko.
God have mercy upon
Anko usifanye hivyo anko.
You be mumu.